Tumesoma katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura hii ya 15, lakini ukitaka kujua zaidi ni kuanzia ile sura ya 13, 14, 15 na hadi 16 inaeleza. Na hii inaeleza ile historia ya wafalme mbalimbali katika taifa la Israeli kwa ujumla. Hawa watu walinyoshewa mkono katika kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 9, sura ya 5 mstari kuanzia wa 9. Mungu aliwawekea mkono na agano kwamba ninyi mtakuwa taifa langu takatifu. Lakini hawa watu hawakutulia, wanatengeneza kitu kingine. Wanaabudu, wanashawishiwa na mataifa mengine, wanaabudu wasichokijua. Sasa hapa tumesoma ufalme wa Asa. Asa amepokea kijiti kutoka kwa babaye Abiya, na Abiya alipokea kijiti kutoka kwa Yeroboamu. Yeroboamu alikuwa ni mfanyakazi wa Solomoni. Mtoto halisi wa kuzaliwa na Solomoni ni Rehoboamu. Majina yanafanana. Sasa hawa ni watoto wa Daudi. Daudi aliongoza taifa halikugawanyika. Lakini alipochukua Solomoni amezeeka, wakagawanya utawala. Pande za kaskazini wakaenda Israeli, kabila 10 zikaongozwa na Rehoboamu. Pande za kusini kabila mbili, Yuda na Benjamini, akatawala Yeroboamu. Sasa naongelea Asa anatawala kutoka kwenye kabila mbili za Yuda. Hizi kabila za kusini zinaitwa Yuda, wakati mwingine inaitwa Yuda na Benjamini. Hizi kabila 10 zinaitwa Israeli, wakati mwingine zinaitwa Efraimu. Sasa Yeroboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa. Sasa ukiangalia huko Abiya hakufanya vizuri na Yeroboamu alikufa mapema sana. Yale mataifa ambayo hayakuwa Wayahudi yakaanza kuwazonga, wakafanya vita. Na Mungu alikuwa anawatumia ili kuwadiscipline wana wa Israeli wanapokosea. Sasa vita imepiganwa sana. Wakati wa Yeroboamu alikufa mapema. Alafu Abiya naye hakufanya vizuri sana. Ingawaje katika kabila hizi mbili, kabila ambayo imefanya vizuri ya kusini ni Yuda na Benjamini, wao wafalme wao angalau walimcha Mungu kwa asilimia kubwa. Lakini hizi kabila 10 zilizoenda kaskazini hakuna hata mtawala ambaye alimcha Mungu. Wote walitenda dhambi. Na hata sasa hatuna historia hizi kabila 10. Wote walipotelea kutekwa na Waashuru na Wababeli, walifia huko. Sasa waliopo mpaka hapa katika Mashariki ya Kati ni kabila Yuda na Benjamini. Na ndio maana unakuta hata wakati mwingine huwa wanajitambulisha. Ukimuuliza Netanyahu anakuambia mimi ni Mbenjamini. Mwingine anakuambia mimi ni wa Manase. Kwa sababu hapa kuna dokezo kwamba Manase, Simeoni na Benjamini walimuunga mkono Yeroboamu. Kwa hiyo baadhi yao walienda kule kwa sababu walijua hapa kuna Mungu wa kweli. Lakini historically kabila 10 zilipotea. Sasa tunasoma katika Mambo ya Nyakati sura ya 13, 14 na 15. Na hapa tuliposoma katika mstari wetu lengo 15 ni kwamba tunamuona mfalme Asa. Haleluya. Asa alimcha Mungu. Asa alichukizwa na anguko la taifa lake. Akaziondoa zile madhabahu mbaya. Ziko sifa kadhaa ambazo Asa alifanya. Ukirudi katika ule mstari wa kwanza katika sura ya 14, Biblia inasemaje? Inasema Asa akafanya yaliyo mema mbele za Mungu. Ule mstari wa pili. Basi Asa akafanya yaliyo mema, yaliyo ya adili machoni kwa Bwana Mungu wake, maana aliziondoa madhabahu za kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ujumbe wetu unasema tukiwa na Mungu naye atakuwa pamoja na sisi. Tukimwacha Mungu na yeye hayuko na sisi. Sasa Asa akafanya yaliyo mazuri mbele za Bwana. Akaondoa madhabahu za kigeni, akavunja vunja yale mbadala wa ibada zao akaziondoa. Ni heri, Biblia inasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Haleluya. Heri, limebarikiwa taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Sasa Asa Wengine wanavaa mpaka shingoni huku, unakuta mtu amevaa bonge la mkufu afu lina msalaba na Yesu ameandikwa pale. Ile ni sanamu, unahangaika nayo ya nini? Haitakusaidia kitu. Hiyo ni sanamu. Na hawa watu waliabudu hawa, walitengeneza maashera. Tunajua katika historia ya wafalme walitengeneza, kulikuwa na mungu mume Dagoni, alafu na mke wake yako kwenye mahekalu yao. Wanaamini kwamba hao watu wanakutana, lakini wamechonga wenyewe, yalikuwa ni mabaya. Na huo ni mwendelezo upo hata katika imani zingine, wanazo masanamu makubwa. Kama niliwahi kuwasimulia, tulifanya utafiti kuchunguza imani za watu, tukaenda, lakini kutoka nyuma Mungu hakuweka hivyo vitu. Wakati nikijiandaa nikauliza maswali, nikajiuliza mwenyewe, mbadala wangu ni nini? Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Nini ambacho kinakuwa mbadala kwangu? Je, ni nafasi gani ambayo imekamatwa? Nani ameingia katika ile nafasi ambayo mimi natakiwa nikutane na Mungu wangu? Ni nani amenichukulia ile wadhifa ambao Mungu aliweka? Nani amekaa katika ile nafasi ambayo Mungu aliweka toka mwanzoni? Je, nina kitu gani ambacho kinanichukulia muda kuliko kumwabudu Mungu? Kumbuka Mungu anasema mkiwa na mimi na mimi nitakuwa pamoja na ninyi. Lakini ametupa kanuni za kufanya. Hatupaswi kuendelea kuwa na zile njia za mbadala za kumtaka Mungu. Tunatakiwa kuwa na njia halisi ya kumtaka Mungu. Yesu akakutana na yule mwanamke Msamaria pale kisimani, akamwomba maji. Yule mwanamke akamwambia, nitakupaje maji? Wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria. Angalia, hichi kisima ni cha baba yetu Yakobo, tumerithi sisi na tunaabudu katika mlima huu. Yesu akasema, umeniacha mimi alafu unaabudu mlima. Akamwambia, saa imefika, nayo ndiyo hii ninayokuambia, wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli, si katika mlima huu. Ule mlima umekuwa ni ibada yao, ni Mungu wao, na hauwezi kufanya chochote mlima jamani. Wakati mwingine tunasema hebu jiongeze kitu ambacho unakiona wewe unakiabudu kinakusaidia nini? Na wengine wamewaweka watu mashuhuri, wameweka watu wanawaabudu, wanakusaidia nini? Katika kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 25 hadi 32, maandiko yako mengi hatuwezi kusoma. Paulo anashughulika na kanisa katika kitabu cha Waefeso, na ujumbe mkubwa wa kitabu cha Waefeso, Christ with church, Kristo na kanisa. Ukienda kwa Wakolosai ni kanisa na Kristo. Sasa Mtume Paulo anahusika na Kristo na kanisa, analitengeneza kanisa. Akawaambia wakati ule wa Agano la Kale waliabudu sana miungu, lakini katika Agano Jipya nafasi imebaki ni moyo wa mtu. Hilo ndilo hekalu la mtu, na hiyo ni hekalu la Mungu wanapokutana. Ile nafasi ambayo ilikuwa imepotezwa wakati ule imerejeshwa, inakaa ndani ya moyo wa mtu. Na hapa alikuwa anawaandikia watu waliookoka, anawaambia zivueni zile tabia zenu za kale. Akataja mambo yako mengi sana, mambo ya uzinzi, dhambi, chuki, makorokoro mengi tukisoma pale. Anasema hizi zote ziondoeni, ziondoeni. Na ukirudi chini anakuambia tangu sasa mtu asitembee katika haya, anawazuilia. Leo tunaweza kuwacheka wenzetu waliokuwa wanatengeneza vimidoli hapo wanaabudu, tunaona kwamba hao walikuwa wajinga, lakini kumbe tuko pale pale sambamba nao. Kuna vitu ambavyo vinatufanya tunashindwa kuwa karibu na Mungu, vinatuia katika wakati mgumu sana kuwa karibu na Mungu. Ukisoma pale unaelewa, mwingine ni mgomvi, wengine hawasamehi, wengine wako hivi, yani njia zao hazifanani na vile Mungu alivyokuwa ametaka. Mungu alipotuokoa alituwekea nafasi ya kufanya ibada, na ndio maana katika Ukiingia ndani humo ndipo unatembea katika upya wa utakatifu. Ibada zingine hazitapata nafasi kwa sababu chumba kimejaa uwepo wa Mungu. Yesu aliongea kwa upole sana na wanafunzi wake. Anawaambia mtu akifungua mlango, mimi nikaingia nikakaa ndani yake. Baba, Mwana na Roho tunafanya makao ndani ya huyo mtu. Huyo mtu atabaki akiwa na Mungu katika maisha yake. Nafasi ya ibada zake zingine za mbadala hazitafanyika katika maisha yake. Ukumbuke kwamba kitu ambacho kiliharibu toka mwanzoni ni ile imani. Wale waliamini lile neno la nyoka, na lile neno linasumbua, kale ka imani kanasumbua mwanadamu mpaka leo. Mwanadamu ameacha kumwamini Mungu kwa sababu ya kutafuta njia mbadala. Mwanadamu ameacha kumwamini Mungu, anaona Mungu hawezi. Na wakati mwingine tunaomba Mungu afanye, alafu bado unaenda kutafuta mbadala kwa sababu unaona Mungu amechelewa. Swali la Mathayo ndo linajibiwa. Mungu wetu si dhalimu hata aache kazi yake. Yeye yuko tayari, anatakaga imani yetu iwe imara. Anatutaka tusitafute njia mbadala kwa kitu ambacho umemuomba. Na ukiwa umeomba kwa kumaanisha kwamba Bwana nataka kitu hiki, Mungu atasimama na wewe. Na kama nafasi ya ndani Mungu amejaa, automatic wewe una Mungu na anajua. Tena anasema hata kabla hamjaomba, kwa sababu mimi niko ndani ya huo moyo na yajua mahitaji yenu. Ameweka wazi, msisumbuke sana wala usitafute njia nyingine. Akafananisha akasema, kwani ndege hawa si mnawaona? Hawapandi wala hawavuni, si wanalishwa na Mungu? Je, wewe mwanadamu mwenye akili timamu niliyekupa nafasi ya kukutana na mimi, je, hauwezi kusimamisha imani yako? Anasema enyi wenye imani haba. Anawakemea, anasema enyi wenye imani haba, wanafunzi wangu, kwa nini msiimarishe imani yenu ya kuniamini mimi? Mnataka mbadala tu. Sasa alipomrudia Bwana, ule mstari wa 4 na wa 5, wakapata amani. Wakapata amani. Biblia inasema hawakuwaga na amani kwa yeyote anayeingia na anayetoka. Hawakuwa na amani. Walikuwa na fadhaa, waliteseka sana. Na hii Mungu aliwafadhaisha ili warudi. Taifa ambalo likikengeuka linatesa, matokeo ya utesaji yanaangukia kwa wananchi wake. Sisi ni Watanzania, na ndio maana hata juzi tulikuwa tunaliombea taifa la Tanzania. Tanzania ikiwa na amani, hatutakuwa na wasiwasi tunapotoka na tunaporudi. Mashaka yataondoka. Hata ule utunzaji wa ukimungu unakuwa halisia. Ufanyaji wa kazi wa kwetu unakuwa ni mzuri na unakuwa na matokeo. Lakini kama taifa halina amani, lina fadhaa. Uongozi hauko vizuri, matokeo yanakuja kwa watu. Tunaishi hatuna amani. Na ndio maana njia halisi ina amani. Na maana Biblia inasema, Yesu anawaambia amani yangu nawapa, amani yangu mimi nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Haleluya. Amani ya Kristo inayotolewa haiwezi kufanana na amani ya kibinadamu. Amani ya kibinadamu ni mbadala, ni njia mbadala ya kumfanya mwanadamu awe released, awe comfortable, lakini si halisi. Lakini amani ya Kristo ni halisi. Na ndio maana hata ibada ya kumwabudu Mungu kwa roho na kweli, hiyo ni ibada halisi. Kwa hiyo tunatembea, mwanadamu ana kitu kama begi pembeni. Unatembea una kibegi pembeni. Wakati mwingine unamwamini Mungu kama begi linarudi nyuma kidogo, lakini unaona kuna mashaka, unaliweka, unalipakata. Unasema hiki na hiki na hiki kiko hivi, unaweka mashaka. Unaweka mashaka. Sasa wana wa Israeli katika kipindi cha Asa ndivyo walivyoishi, hawakuwa na amani. Walipata Wanakuambia hakuna amani, anayeingia wala anayetoka. Wahi kuingia na kutoka, huenda katika nyumba yake au katika boma ambalo walikuwa wanajenga boma. Hakuna amani kwa sababu kuna fadhaa, hakuna ibada halisi. Na wanakuambia Israeli waliacha kumwabudu Mungu, walikuwa hawana Mungu kipindi kile. Taifa likavunjika vunjika, matabaka yakawepo, hawa ni wa fulani na hawa ni wa fulani na hawa ni wa fulani. Haya mambo yanakuwepo toka enzi za babu zetu, toka Agano la Kale. Kukiwa hakuna Mungu wa kweli, wanavunjika vunjika. Watu wanasema huyu ni hawa ni wa Hebroni, hawa ni wa huku, hawa ni wa Syria, hawa ni wa Kana, hawaingiliani na wanafunga mipaka. Lakini Mungu yule yule mmoja. Navunjika vunjika. Hata katika koo zetu, si tulikotoka, akiwepo mmoja tu akaweka vibaya, akawataabisha, mnavunjika vunjika. Hawa wanakuwa wasichana wawili, wengine watatu, wengine mmoja. Na wengine wanaapiana vibaya. Anakuambia hata nikifa usinizike. Inavunjika. Lakini kama kuna Mungu wa kweli, kama kuna umoja wa kweli, kama kuna imani, watu wao wanashikana. Wanashikana. Mungu alipoumba alitaka tusiwe na mbadala. Mataifa yanavunjika, wenye wanapigana kama hawajakaa vizuri katika uongozi. Mwingine akisema, mimi nachukua upande huu na si unakumbuka hata mwalimu alifundisha kati ya Ibrahimu na Lutu. Wale si walikuwa ni ndugu, mtu na mpwa wake. Walikuwa pamoja. Lakini mpwa akaibua akasema, oh, unajua mifugo yako ni mingi sana. Wakaanza wale wachungaji wale watumwa wao wakaanza kugombana. Wanagombana. Unajua watumwa Ibrahimu akasema, mimi namcha Mungu. Sihitaji hiyo haki. Akamwambia Lutu, chagua. Ukienda kulia mimi naenda kushoto, kushoto kulia. Lutu akasema nataka lile bonde zuri sana. Akamwambia chukua, mimi nitakaa huko kwenye mawe mawe. Wakavunjika pa. Ibrahimu akabaki huko na Lutu kabaki huko. Ni kweli Sodoma ilichomwa, Lutu alibaki. Na nikwambie matokeo ya mgawanyo huo ulimpelekea Lutu akakosa nafasi kuwa Mwebrania. Maana yeye sasa alipotoka Sodoma alitoka yeye, mke wake na watoto wa kike wawili. Mke wake akageuka nyuma, alitamani Sodoma, akawa nguzo ya nini? Ya chumvi. Wale mabinti wawili ambao Lutu aliondoka nao, unadhani ukoo ulianzaje? Wale mabinti wakamnywesha baba yao pombe, wakazaa nao. Mmoja wa kwanza akazaa watoto wake akamwita Moabu. Na huyo wa pili naye akamnywesha babake, akapumzika naye, akapata mimba, akamwita nani? Akamwita Amoni. Ni baba wa Amoni, baba wa Moabu. Na wale wamefanyika mwiba sana katika ukoo wa uzao wa Ibrahimu. Popote katika Biblia ukisikia Waamoni na wa Moabu ni hao watoto wa Lutu. Mgawanyiko. Tafuta njia mbadala. Kama Lutu angetulia akakaa na Ibrahimu, kusingekuwepo na yale mataifa. Lo! Bwana asifiwe. Mungu anasema tukiwa naye atakuwa pamoja na sisi. Tulia. Naomba nimalize. Wakati ule Asa katika mstari wa 8 Biblia inasema aliposikia unabii wa Odedi alitabiri akawaambia, msikilizeni. Mungu anasema mkiwa naye, naye atakuwa na ninyi. Ule mstari wa 3 na 4 katika sura ya 15. Asa akasikiliza kwa makini sana. Akasema huu ni unabii wa Mungu. Mungu anasema tumrudie, tuondoe takataka, tuondoe ile mibadala yetu, tuziondoe zile ibada za kuvaa shingoni na maashera yaliyowekwa katika milima na milima. Kulikuwa na mimbari. Unaposema mlima kuna mabwalo ya kukutania. Kama hapa kanisani kungekuwa na, tunasema katika mlima wa Mwembe Mkone. Wanakutana pale, mtu mwenye mada analeta, wanajadili. Na kama analeta ibada, basi ibada inafanyika katika mlima fulani. Sasa Asa aliposikia ujumbe kutoka Ya kumiliki utukufu, na utukufu huu alikuwa nao kwa baba yake. Nilikuwa napita katika sura ya 5 ya kitabu cha Yohana, anawaambia wanafunzi, anasema hakuna mwanadamu aliyewahi kunipa mimi utukufu. Hakuna, sikupewa utukufu na mwanadamu, niliuacha kwa baba yangu, na nikirudi nitaurudia huo utukufu. Mimi nimekuja kama mwanadamu ili niwafanye ni mimi ndo nitawapa ninyi utukufu katika siku ile mtakapoingia katika ufalme wa baba yangu. Nilikuwa natafakari nikasema hili neno kama vile sijawahi kulisoma, lakini ndo nimelipata likagonga katika moyo wangu. Hakuna mwanadamu ambaye amempa Mungu utukufu ila Yesu alikuwa na utukufu wake siku zote. Na anakuambia yuko mbinguni kwa Baba, lakini yeye bado anatupa sisi, anatutaka tushinde. Siku moja utaingia katika utukufu ambao haukaribiwi na kilichoharibika. Utukufu huo ni halisi. Haleluya! Utukufu ni natural kabisa, ule glory ni natural glory ambayo mwanadamu atapewa. Na ule utukufu ndio ambao Adamu na Eva waliuchezea pale Edeni. Nafasi imebaki ya kwako wewe, turudi tukachukue ule utukufu. Haleluya! Sasa tunajivika nguo mbadala, acha mbadala, mtazame Yesu. Kuna utukufu mwingi kwa wale wanaosimama naye. Siku moja tutavaa vazi kubwa la utukufu, na Biblia inasema Yesu atakaporudi, fumba na kufumbua, tutavikwa miili ya utukufu, tutang'aa na kupendeza. Ondoa mbadala, simama na Bwana Yesu, mfanyie ibada iliyo halisi, ondoa mawazo mengine, nyooka, kaa. Treni isipokaa katika reli automatic inapata ajali. Hata barabarani gari dereva asipoendesha vizuri mtagongana. Lakini sisi tuliokoka, yuko Roho Mtakatifu ambaye anatengeneza njia. Yeye amesimama mbele yetu, anatuhesabia, anatuangalia hatua zetu. Haleluya! Glory be to the Lord. Nataka nikuulize maswali. Uko karibu na Mungu kwa kiasi gani? Ili tumalize. Uko na Mungu karibu kiasi gani? Wewe unajipima, unajua mtu hawezi kujikana mwenyewe. Nafsi yako ilivyo huwezi kuikana. Ukweli ulioko ndani yako huwezi kukana. Mtu mwingine anaweza asijue, lakini wewe unajua. Uko na Mungu kwa kiwango gani? Lakini sio hivyo tu. Unajua kukaa na Mungu, kuna watu walijaribu kukaa na Mungu na walikuwa ni wanadamu. Walikuwa ni wanadamu. Ila alikuwa anagundua anapokosea, anarudi analia sana. Mfalme Daudi wakati amezeeka anamwambia Solomoni, mwanangu, katika Nyakati wa Kwanza ile sura ya 28 mstari ule wa 9, anasema mwanangu, umjue Mungu wa baba yako, alafu ukamuombe yeye uwe na hekima na maarifa. Ukimwacha na yeye atakuacha. Na kweli Solomoni alipoanza alianza vizuri, lakini alipofika mahali akakengeuka. Unapewa mke mmoja, lakini jamaa akaacha maadili, katafuta mbadala, akajaza wanawake 1000. Unawafanyia nini? Unawafanyia nini? Unajua kuna mtu yani amekubuu. Huo ni ujinga mkubwa. Utaweza nini? Siku zenyewe ziko 365. Leo wewe una wanawake 1000. Hebu niambie mahesabu hayo. Akakengeuka kuliko wanadamu wote katika uso wa dunia. Na hajawahi kuonekana mtu aliye wanawake wengi katika dunia hii kama Solomoni. Alafu ni mtoto wa mfalme ambaye baba yake alikuwa karibu na Mungu. Vijana, kaeni vizuri. Kaa vizuri, usifuate njia yako mwenyewe. Nenda hatua kwa hatua, utamuona Mungu. Nenda hatua kwa hatua, utamuona Mungu. Usikatae mausia ya wazazi wako. Usiwe mbishi. Wengine wanasema mimi najua bwana. Wewe hujui. Biblia inasema yule asemaye anajua, hajui kitu. Haujui. Mzazi yuko juu, wewe uko chini, anakuangalia unapokuja. Anakuambia hapana, usipite hapa, pita hivi. Unasema ah, mimi napitaga huku huku. Ah, sikiliza, tulia. Mnaingia kwenye wiki la vijana, Simama na Mungu, mche Bwana. Tutakutana na milima na mabonde, lakini tunajua tunafika mbinguni. Hakuna mbingu feki, iko mbingu halisi. Haleluya, iko mbingu halisi, na wanaoingia ni wale watakaoshinda feki zote za dunia. Wale watakaozikataa ndio wataingia mbinguni halisi. Biblia inasema mbingu mpya na nchi mpya zitashushwa na watakatifu wataingia. Hakutakuwepo na shida tena, hakutakuwepo na huzuni, hakutakuwa na ibada feki. Tutamwabudu mwana-kondoo, mwana-kondoo taa ya mji huo ni Yesu mwenyewe. Tutakaa karibu na yeye. Mungu wetu atatusafisha na kutufuta, atatuambia karibuni watoto wangu, karibuni ninyi mlioteseka mkashinda, hamkutekwa na ibada za mbadala, wala hamkuabudu sanamu, wala hamkuabudu ibada feki, mliabudu katika roho na kweli. Amde roho na kweli, atawaambia karibuni. Haleluya! Naomba usimame hapo ulipo. Simama ninapomalizia ujumbe wangu. Je, uko karibu na Mungu? Umemwachia Mungu nafasi? Hili ni swali la msingi sana. Nafasi ambayo Mungu aliweka ndani yako unayo au umemnyang'anya? Hiyo unaweza usielewe. Nafasi ya uchaji unayo katika uhalisia au umemnyang'anya Mungu? Unajua tunanyang'anyana ile nafasi. Mwanadamu anasema yangu, hii nafasi ni yangu. Mungu anasema hapana, mimi ndio nilikuwekea ile nafasi ya kukutana na mimi. Lakini mwanadamu anasema yangu hii, anafunga mlango, anafunga mlango, anafunga mlango, hataki, hataki Mungu achukue. Tunanyang'anyana ile nafasi na Mungu, na kwa sababu Mungu ni muungwana, halazimishi. Ukichukua na kuacha, lakini anajua ukitoka pale, kwa sababu hauko na mimi, utakutana na joka linalomaliza. Tunashindana na wanadamu, wanashindwa kusimama katika Kristo Yesu kwa sababu wanailinda ile nafasi, ni mali yake, wanailinda kale kakiti cha ndani, kale kakiti cha ndani. Mwanadamu ananyang'anyana na Mungu. Mungu anasihi sana, anasihi hii ni ya kwangu, mimi ndo nilikuwekea uniabudu, tukutane hapa katika mlima huu. Lakini mwanadamu anasema ya kwangu, anafunga mlango. Ndio maana katika Injili kama ni ya Mathayo au ya Yohana anasema Yesu anabisha mlango, anasema mtu akifungua mlango nitaingia. Watu wamefunga mlango kwa sababu wanalinda kale kanafasi. Tunanyang'anyana na Mungu. Na ukimnyang'anya Mungu automatic hata vingine ambavyo ni haki ya Mungu utaviona ni halali yako tu. Utaviona vyote ni sawa tu. Na ndio maana tunasema hata katika ibada, wewe unaona kwamba ule muda ambao unatakiwa nimpe Mungu unaona ni mali yako, huwezi kumpa Mungu. Rafiki zangu, tuamke, tuamke. Ule muda ambao unasema hii ni mali yangu mimi, unamnyang'anya Mungu. Unamnyang'anya Mungu. Hata kama ukifanya siku zote saba, lakini Jumapili unamnyang'anya Mungu muda wake ambako imeandikwa. Unamnyang'anya Mungu nafasi ya kukutana naye. Unafanya mambo yako. Tuache mambo hayo. Tuache mambo hizo, wanasema wachawi, acha mambo hizo. Mpe Mungu nafasi ya kwake. Kutana naye hata kama kwa mara moja kwa kutana naye. Lakini pia katika siku moja mpe lisali moja, kutana naye. Usimnyang'anye Mungu nafasi yake, hatakuwa na wewe. Mengi tunamnyang'anya. Wakati mwingine fedha na dhahabu ni mali yake, alitupa tusimamie, lakini mtu mwingine anamnyang'anya, anachukua yote. Unakula yote na fungu lako la kumi unakula yote, unamnyang'anya Mungu. Utakuwa na ubavu kweli? Atakuja kukuweka hapa karibu? Hawezi kukuweka karibu, ataondoka. Na wasihi tumkaribie Bwana, tuwe na Bwana, tuwe na Bwana. Acha na mambo ya dunia. Starehe za dunia ni feki, hiyo sio starehe halisi. Starehe halisi ni mtu anapompa Yesu maisha yake, na starehe yetu iko mbinguni. Watu wao wana graduate, anapata siku moja ndo graduation, lakini ya kwetu itakuwa 5 years, 7 years. Itakuwa ni siku miaka 7 tutafurahi, na kisha tutashuka pamoja naye, tutatawala. Itakuwa ni raha. Ona mbali, usimnyang'anye Mungu vilivyo vya kwake. Mpe muda wake, nafsi yako, mali zako, roho Hana amani, ameona kama Bwana yuko mbali naye, anaona kabisa hata nikiinua macho yangu juu kama mwanadamu namuona yuko mbali kweli. Inawezekana kuna vitu vimekufanya unakaa mbali, unaona kama yuko mbali, hata kama ukijaribu kumsogelea unaona kama haitiki. Asubuhi ya leo Mungu yuko hapa, anataka kurudi kwako. Mpe nafasi ile ambayo alikupa kutoka mwanzo. Yesu atatengeneza maisha yako kwa upya. Kama yupo, naomba ufike hapa mbele. Siku zote madhabahu ni tiba kwa ajili ya maisha yetu. Hatuna dawa nyingine isipokuwa ni kwa Mungu tu. Mungu ndiye tiba ya kwanza katika maisha yetu. Anasema mkinikaribia mimi na mimi nitawakaribia ninyi. Ukinipa ile nafasi niliyokuwekea nitakaa. Simnyime Mungu nafasi. Na kuwepo kwako ni huruma yake tu. Anabembeleza ile nafasi ambayo alikuwekea. Anataka amiliki yeye, na akimiliki yeye atakutunza, atakutunza, atakuongoza. Bwana akimiliki ile nafasi ambayo atakutunza, atakuponya, atafanya upya maisha yake siku zote. Ukweli ni huo. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Kuna mtu bado anafanya ushauri, hauna dhambi ila hujatoa ile nafasi. Hujatoa ile nafasi. Mpe Yesu ile nafasi. Naomba viongozi wangu, hawa watu waliofika hapa madhabahuni ni watu wa thamani sana. Mungu alileta ujumbe huu kwa ajili yenu ili muweze kujua Mungu yuko pamoja na wewe. Na hapa mko katika mlima wa Bwana. Bwana hata kukutana na wewe. Usione kama ni muda mrefu sana, pengine yuko mbali sana. Hatujafikisha hata sekunde katika maisha ya Mungu. Anasema kwa Mungu siku moja ya kwetu yeye ni alfu. Ukigawanya ile alfu katika maisha yetu, hata sekunde hatujafika. Bado muda wako mdogo sana unaoona kama Mungu amechelewa kufanya mambo yako. Leo ni wakati wa kwako Mungu kukutana na wewe. Inua mkono wako, nyosha mikono kwa ajili ya hawa watu. Yesu akutane nao. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu usiye mbali. Wewe uko karibu sana na maisha yetu. Moyo huu uliofika madhabahuni kwako unahitaji ukarimu. Ingia ndani ya moyo wa mwanamke huyu katika jina la Yesu. Tawala, ametoa nafasi yako, tawala. Msikilize, angalia hoja zake. Anaweka kiapo kama wana wa Israeli walivyoweka kiapo, wakasema hatutaondoka tena. Na huyu anaweka kiapo, sikilize, anayo maneno katika moyo wake kwamba Bwana, sitaondoka mikononi mwako tena. Yesu husika, gusa moyo wa mwanamke huyu, fanya upya maisha yake, maisha ya mume wake, maisha ya watoto wake. Yesu kapata kuhusika, maana wewe ni Mungu halisi, na wanaoabudu wanatakiwa kuabudu kiuhalisia, wakufanyia ibada iliyo halisi, sio feki, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Husika na moyo huu, nyosha mkono wako uliomgusana, mguse, ponya, tengeneza, weka upya maisha yake katika jina la Yesu.
Bwana mwenye uweza na nguvu, Bwana mwenye mamlaka yote, asante Bwana
Basi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iko nafasi nyingine ambayo Bwana ameweka katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana umefanya. Tunakubariki Yesu, simama na mwanaume huyu katika jina la Yesu. Ametoa nafasi wamiliki sasa, anaweka kwako Bwana ile nafasi uliyowachia halisi ya kukutana na wewe, sasa iko wazi. Ingia ndani ya moyo huu, ingia ndani katika maisha ya mtu, badilisha, fanya upya. Jesus mighty God, you are a savior, you are a savior. Baba, husika, okoa, Haleluya.